Lakini niseme mchezo wa mpira kwa ujumla ni mchezo unaopendwa sana Tanzania na duniani, ndio namba moja. Ni mchezo ambao watu wanawekeza hela nyingi sana, lakini bahati mbaya sana sometimes hatuelewi hata misingi ya uwepo wa mchezo huu na hivi vilabu vikubwa. Kila siku wanairudia rudia, nairudia sana ili angalau watu waanze kuelewa dhana ya uanzishwaji wa Yanga na Simba.
Mm.
Ndugu zangu, hizi club zilianzishwa si kwa ajili ya haya mafanikio tunayoyataka sasa. Hizi zilianzishwa kama sehemu ya kuwapa burudani watu wa Dar es Salaam, kutaniana, kucharurana, ndio misingi ya uanzishwaji wake.
Mm. Mm. Utani.
Na ndio maana ndio club pekee duniani zenye ukubwa huu zinazoitwa watani wa jadi. Bahati mbaya hawa rafiki zangu watangazaji, waandishi, siku nyingine mara kadhaa huita mahasimu wa jadi. Neno mahasimu linatokana na neno hasama. Simba na Yanga sio mahasimu. Tunapolitumia lile neno mara kwa mara, tunaliacha neno la asili. Ndio hii utasikia klabu hii imemshtaki msemaji huyu, klabu hii imemshtaki huyu, kwa sababu tumeacha tu misingi ya utani wa jadi. Tumeiacha kabisa.
Mm.
Wakati mwingine mimi naweza nikapost utani wa kuwatania Simba, basi utakuta mtu anaandika waraka wa matusi, utadhani kitu gani?
Simba.
Mm.
Hawaelewi hao.
Yaani wao generation hii lazima tuirudishe.
Mm.
Yaani haijui kabisa. Labda mimi kwa sababu unajua mimi familia yangu kuna Yanga, kuna Simba. Babu yangu fikiria alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu ni mchezaji wa Yanga. Hebu imagine. Kwa hiyo mule ndani pilika za utani nimeziona nikiwa mdogo na najua faida zake. Simba na Yanga hazijawahi kucheza mechi pale ikamalizika kwa Mkapa uwanja wote. Baada ya mechi kukawa na matukio ya uhalifu, watu kuchoma moto magari, watu kupigana, hata mwaka mmoja. Lakini nchi za jirani, nenda Kenya tu wacheze Gor Mahia na FC Leopards, mechi ikimalizika vurugu mtaani, watu wanachoma magari, wanapigana. Even nchi nyingine kubwa, Argentina, Egypt, zote. Lakini sisi hii misingi inatufanya tuishie kucharurana, kutaniana na tuendelee nayo. Tukiiacha hii kwa sababu ya ushabiki ushakuwa mkubwa, itatuingiza sasa katika uhasama, kitu ambacho hata unajua serikali hii wakati mwingine yanaweza katokea mechi ya Yanga na Simba kwa mfano zinacheza.
Kabisa.
Unaona kwa mfano kama wiki hii kuna mechi za Yanga na Simba.
Mm. Mm.
Hata kama kuna jambo limetokea, Watanzania walivyo, akili yao inahamishwa kwenye Yanga na Simba.
Mm.
Mijadala mitandaoni inafanya serikali iweze kufanya mambo mengine ya maana ya maendeleo. Kwa hiyo lakini kama tutaacha misingi ya utani wa jadi, generation hii tutashtakiana, tutapelekana make juzi nilikuwa naona wadogo zangu, huyu kamshtaki msemaji wa Yanga, huyu kamshtaki msemaji wa Simba. Nikajaribu kuwapigia, nikamwambia mnapeleka wapi mpira?
Mm.
Mnapeleka wapi? Mimi nilivyokuwa msemaji wa Simba nimewacharura sana Yanga, majina ya kila aina, lakini walijua hii ni misingi ya utani.
Mm. Sana. Utani wa jadi.
Nilivyokuja kwenye klabu yangu ya Yanga na wacharura sana Simba. Huwezi kumkuta kiongozi wa Simba, haiwezekani.
Kweli.
Nimewaita jina Kolo, limebrandika tuseme limekaa.
Mpaka leo
Mm.
Lakini watu wanatamani wengine wasiojua nishtakiwe.
makolo. Ah.
Kwa nini? Haiwezekani, nchi haiwezi kuendeshwa hivyo. Kwa hiyo mimi ningewaomba generation mpya na nyinyi vyombo vya habari mtusaidie turudi katika
Mm.
Utani wa jadi.
misingi mama ya uanzishwaji wa hivi vilabu. Tusiporudi kuna siku tutavuna mabua, ndugu zangu. Zamani mimi kuna wakati niliwecharura wale Yanga mpaka baba yangu akaniambia, hii wewe. Unajua nilisema kwamba kiutani tu Yanga wenye akili ni baba yangu na Jakaya. Hebu imagine baba yangu akamwambia kwa baba yako mkubwa kichwani
Hana akili.
hana akili.
Haya, babu zako, wajomba zako, majirani zako, watu unaowaheshimu.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni katika kunogesha utani.
Mm.
Sikufungiwa wakati ule, sikufanya jambo lolote, ni utani.
Ndio.
Yani hakuna, yani lazima
Kupelekwa mahakamani.
Utani wa jadi.
kuna wakati kwenye issue ya ushabiki. Yani inapotokea issue ya ushabiki, yani tuchukulie ushabiki una touch zake na imesaidia.
Kwamba hawa ni watani wa jadi.
Mimi katika kitu ambacho labda wengine hawataki kukubali, kazi kubwa niliyoifanya wakati niko Simba, nilipokuja Young Africans, ni kudumisha utani wa jadi, ile dhana ya idumu utani, na imesaidia sana kurudisha hamu ya kwenda mipirani watu.
Mm.
Watu wengi hasa wanawake.
Kabisa.
Wanawake walikuwa wako mbali na mpira kabisa, mbali mbali, wanaona kama mchezo wa kiume au,
Sana. Mm, mm.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
lakini tukarudisha ile hamu ya watu kwenda viwanjani. Tukawafanya sasa watoto. Zamani nani ndio mkuta mtoto wa kike kavaa jezi ya Yanga au ya Simba? Never, hakuna.
Anashadadia.
Mm.
Lakini wao wanaoshabikia sasa hivi tena kidogo tu tumewafunga basi.
Tena wanashabikia nyumbani na mm. Mm.
Lakini sasa tukajitahidi kurejesha spirit ya ushabiki wa mpira, imenogesha. Leo ukenda uwanjani 25 mpaka 40% washabiki wanaokuwepo ni wanawake, na wanavaa vitopu vyao, ndio sehemu ya kujibwelesha tena.
Kabisa, ni kweli.
Kabisa.
Kila mtu na jezi yake.
Wanaume ndio wanapatikana hapo hapo. Mtu hapa kijezi chake na kitopu, inaleta ladha, inaleta ladha na imesaidia kuleta harmony.
Eti wanaume wanapatikana hapo hapo.
Niwape historia moja. Baba yangu alikuwa akicheza nje, sasa amerudi Tanzania likizo, lakini imetokea mechi ya Yanga na Pani. Kidogo mimi nina miaka 7 6.
Mm.
Pani wakati huo ni hatari, ndio timu inatisha Tanzania.
Mm.
Yeye yuko Pani. Nikafikiria timu yangu inaenda kucheza na baba yangu, namjua uwezo wake. Yanga hawatoki. Niko mdogo, watu hawajui hiyo historia, leo naitoa hapa.
Mhm.
Nilichokifanya nikachukua viatu vyake. Na baba ana mguu mkubwa, avaliani na wenzie. Yaani anavaa namba miaka hiyo avaa namba 12 sio 13.
Mm.
Najua pale anaondoka saa 8 anakwenda moja kwa zamani, ndio mambo ya kwenda sui kambini, anatoka pale anaenda zake mechi inachezwa Taifa. Nikachukua viatu vyake. Nikasema hivi, nikivificha watavitafuta, nikivificha sehemu ya kawaida. Mchana nikavitia kwenye pipa la maji. Kulikuwa na mapipa ya maji, ili mradi hata vikipatikana viwe vimeloa, na najua na hakwenda kucheza ile mechi.
Vimeoa.
Viatu vimekuja kujulikana baada ya siku mbili. Baba mza, kwa nini umefanya hivi? Ungetufunga. Basi.
Hey.
Na akacheka, akafurahi, fikia kakosa mechi ya maana, hakunipiga, hakunifanya jambo.
Ese.
Ni mambo ambayo kusema ukweli generation ya sasa hii inayojiita, wanajiitaje?
Jensi.
Gen Z au Gen Z.
Watoke huko, wasifikirie hivi vilabu visinge kuwepo. Visinge unajua miaka fulani tulikuwa kama waandishi kuangalia mechi ya Leopards na Gor Mahia.
Kabisa.
Haki ya Mungu, pale uwanjani waandishi mnatengewa eneo, mnalindwa na polisi, magari yale yenye nini sijui, utadhani mnaenda kwenye vita.
Mm.
Eti.
Sisi huko hatujafika. Generation hii irudi katika misingi.
Irudi katika utani wa jadi.
Asitukanwe mtu kwa sababu ya mpira, asipigwe mtu kwa sababu ya mpira, asione kama alivyosema ndugu yangu hapo.
Mm.
Zamani msiba unatokea wa mwanachama au kiongozi wa Simba, basi wanaokwenda kwenye ile tukio kuandaa maandalizi ya msiba, kuchimba kaburi, kuleta vyakula ni washabiki, ni watu wa Yanga. Even ikiwatokea kwa Yanga.
Mm.
Leo tumeondoka, utakuta mtu. Halafu wakati mwingine utani unaongeza umri.
Mm.
Masihara mnavyotaniana.
Jamani, utani unaongeza umri.
Mm.
Ukiwa wewe kila wakati umenuna, ikitaniwa timu yako Simba au Yanga, umevimba, unaona kama vile ametaniwa Yesu au Muhammad. Yanga na Simba ni vitu vya kupita tu, sio Muhammad, sio Yesu, ni mambo ambayo ya kidunia yenye maana zake na sio kuwa na maana zake. Ndio maana kwa hiyo
Sawa. Wanaopenda kununa na wajua.
yani unajua haiwezekani Sheikh. Yani haiwezekani tukabaki kuliko viongozi wa klabu zote mbili
Leo
Hatari.
warudishe, waache kushtakiana. Hivi
warudishe utani wa jadi. Sawa.
mnafahamu kwamba ilifika wakati ule utani wa Yanga na Simba uliwapa serikali kama vuguvugu ndani. Yani watu maofisini wanatania na Yanga na Simba. Ukenda huku ikawa kuna wakati hata kazi hawafanyi watu, ni stori za mpira. Ikapanika jambo kiserikali katika nchi. Unajua Simba na Yanga zilivunjika. Sielewi mpaka leo ukiwauliza waliokuwa hai wakati ule na waliokuwa na akili, kwa nini Yanga ilivunjika? Kwa sababu wanasema Young Africans, unajua Young Africans mpaka mwaka 75, 76 inavunjika, ilikuwa ndo the richest club katika Afrika. Yanga ina jengo lake, ina uwanja wake, ina mabasi yake. 1975 Yanga ina mabasi ya abiria. 1970 ilikuwa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ilikuwa haina klabu inaweza kuzuia Afrika. Sio Al Ahly, sio Raja Casablanca, tayari wana 75, 50 years back. Wakaona hii tayari Simba wana jengo lake, washajenga la kisasa. Hakuna klabu yote Afrika Mashariki iliyokuwa nayo. Kilichofanyika kijulikani, Simba ikavunjika, ikatokea Nyota Nyekundu, Yanga ikavunjika, ikatokea Pani. Hazijasimama hizo klabu mpaka leo. Likizo, sio likizo, pre-season ndugu zangu. Simba inakwenda Poland pre-season 1960s 70s. Yanga inakwenda Brazil, Yanga inakwenda Romania. Ni kitu cha kawaida. Yaani wachezaji hawa wa sasa hivi wanaopanda ndege wanaenda South Africa na Uturuki, wachezaji wa miaka waliocheza 70 wanaenda Europe pre-season. Europe sio pre-season, wanaenda Pemba, haendi mtu Pemba zamani, na wanavaa suti miaka hiyo.
Na maisha yanaenda kama kawaida.
Uone hizi clubs zilikuwa kubwa kiasi gani. Sasa lazima turudi katika misingi ya kuifanya hizi clubs ziendelee kuwa kubwa, lakini utani wa jadi
Sawa. Ubaki pale pale.
Ubaki pale pale.
tukemee. Yaani yoyote ambaye watu wakitaniana anaona kama kwa kwanza Simba sio babako, Yanga sio mamako, unaumia hivyo kukutaniana kitu gani? Wewe nakuuma nini wewe? Wewe toa ovyo kweli ya generation nyingine. Yaani unaumia kama vile
Kwa hiyo kwa ufupi Manara leo unakemea sana Gen Z, tumekuelewa.
Sio mimi sikemei kundi la watu.
Anakemea watu wasiojua utani.
Nakemea watu wasiojua utani. Si wala sio kusudi Gen Z.
Oh, haijalishi ana umri gani. Okay, sawa, hata kuna watu wazima wengine vile vile wanahamaki.
Wapo watu wazima ambao nao hawajui utani.
Wanahamaki.
Hawa wameingia kwenye mambo ya mpira ukubwani.
Ndio.
Yaani wameingia wakaenda ukubwa, lakini mtu alokuwa nao anajua siasa za mpira hasa za Tanzania.
Hawezi kuingia katika mambo hayo.
Na hawezi kutukana mtu
Bwana.
Sawa. Haji, hapo hapo kwenye mpira hapo, mwaka umepinduka. Leo tarehe 2. Tumekuona juzi kati hapa katika mechi ile ambayo Yanga wamecheza hapa katika uwanja wa KMC na nani sijui tena hapa na Tanzania Prisons.
KMC Tanzania Prisons.
Umeonekana uwanjani. Mimi naweza nikasema umeonekana baada ya kupotea kwa muda. Manake tangu tulivyokuona kipindi kile hatukukuona tena ukijitokeza.
kwenye Yanga Day.
Ehe, umeonekana uwanjani. Yaweza kawa pia pengine ulikuwa unaenda tukuone, lakini tumekuona mbele kabisa ukiwa na rais wa Yanga Engineer mbele hajaenda.
Hajawahi kwenda Haji, upo kama moshi, hata ukifanya dogo lazima ujitokeze, unaonekana.
Watu walivyokuona pale stories zikawa nyingi, kumekucha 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 kumekucha, kwa sababu interviews kadhaa ulizofanya nyuma tulizisikia kwamba hauna tena ukaribu ile kama zamani, wewe ni shabiki kama kawaida, lakini kitendo cha kwanza kuonekana juzi tayari kimeanza kutoa picha mpya kwa mashabiki wa Yanga kuona kwamba kuna jambo limejadiliwa huenda.
Tena yuko na Engineer Hersi, malizia.
Of course kuna jambo katika level zetu tulikaa, lakini ilienda vizuri, na sikuwa siji mpirani kama watu wanavyosema. Nilikwenda mechi ya Yanga na Simba baada ya ile tukio la wiki ya Mwananchi, labda tu mmeghafilika, na nilishiriki tena nikakaa majukwaa ya washabiki tu VIPB kusupport timu yangu. Mimi bahati mbaya sana ni mtu wa misafara. Mimi kuniweka Dar es Salaam wiki mbili mfululizo tu niko nyumbani kwangu ofisini ni mara chache. Shughuli zangu za sasa hivi zinanifanya niwe na safiri safiri mara kwa mara. Na hata huko nyuma afadhali nilivyokuja kidogo Yanga, nilikuwa karibu kila mechi nilikuwa nahudhuria kabla kufungiwa, kwa sababu ya assignment niliyokuwa nayo ilikuwa tofauti na ya Simba. Simba wananijua, unajua mimi kunipata nimevaa jezi ya Simba wakati ule ilikuwa ni mara chache sana. Lakini Yanga hata nikiwa nyumbani leo hivi Yanga inacheza sende mpirani, siwezi kwenda kukaa kwenye TV bila jezi ya Yanga. Yaani nimeweka utamaduni huo, na huwa naamini nisipovaa tunafungwa. Hata ile mechi na Tabora baadaye nikamwambia mke wangu, aya.
Au kuvaa.
Yaani imani, unajua wakati mwingine imani, sikuvaa nimekaa siku la tatu.
Mesha Tabora ukuvaa jezi ya Yanga?
Yaani nikasema hizi imani hizi. Yaani mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu, sio kwamba ndio iko hivyo, lakini imani. Kwa hiyo nilikwenda uwanjani kusupport timu yangu, na nilikuwa na Jumapili ile nimekaa tu sasa, kwani nisiende uwanjani?
Nikamtolee jezi, nikaenda kuangalia mechi, nikamwambia president niko njiani nakuja, nikaingia uwanjani, tukakaa, tukafurahia. Basi kwa hiyo ni jambo jema na linaleta furaha, na unajua washabiki wetu
Hapo hapo samani ulisema hapo tulikaa tukaongea.
sasa lazima katika levels, sababu unajua sisi wa Tanzania tunazungumza kila jambo.
Mliongea nini?
Kwani wewe ulizungumza vipi? Si unazungumza mazungumzo ya kawaida ya kuleta ya kuonyesha solidarity, ya kuonyesha sisi ni wamoja, ambao ni nzuri. Unajua katika jambo lolote kudumisha umoja, wewe mwenyewe umesema watu wa Yanga wamefurahi, na wakati naondoka nimeona watu wa Yanga wamenifuata, washabiki na nini, maana yake wanafurahi kuona mtu wao upo nao unawasupport. Na mimi hata nilipofungiwa sijawahi kuacha kuisupport Yanga ikicheza mechi yoyote. Hata niliporudi tena. Yaani huo ni utamaduni, ni klabu yangu na najua na mimi nina kamchango kangu fulani naweza nikasaidia katika kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo una uwezo wa kukaa kwa sasa na kuizungumzia Yanga. Yaani mamlaka hayo unayo. Let's say tunasema Jumamosi Yanga anakwenda kucheza.
kama mwanachama anaizungumzia tu. Kama nilifungiwa nilizungumzia, itaacha sasa hivi niko huru katika nini, nitaizungumzia klabu yangu, naipenda, imenilea, ni sehemu ya maisha yangu, kwa hiyo nitaizungumzia. Na hata kesho kutwa naomba wana Yanga tukutane pale jamani Jumamosi. Allah Allah. Hii mechi ya Jumamosi tunahitaji 60,000 people. Tutokeze kwa wingi, twende tukanunue matiketi, twende tukashangilie timu yetu. Bila washabiki Jumamosi ndugu zangu hatutoboi. Watu wakipungua 50,000 ndugu yangu, hatushindi. Kwa hiyo mpira tuna wenyewe. Aidha tukubali kupoteza na Mazembe au twende uone. Tukifika 50,000 au 45,000 wale Mazembe hawachomoki hata kwa mizinga na Nabii Musa. Lakini kama tutakaa nyumbani eti tukae tusegemee kuangalia TV wote, wallahi watatufunga. Mazembe, mimi juzi nilikuwa naongea kwenye msiba mmoja nilienda, nikawa naongea bahati na balozi, sio balozi, afisa mwandamizi wa Kongo. Akanambia mnajua mtaji wenu. Yaani yule ndo alinistua. Akanambia Mazembe katika kitu wanakiogopa kwenda katika uwanja wa ugenini wa kutoa shabiki. Wa Kongo sio, yani anasema wanakuwaga na hofu sana. Yaani wanaogopa sana nguvu ya washabiki. Tutumie hiyo nafasi. Utakuta mtu anakaa nyumbani, mi Yanga, mi Yanga, Yanga ikisema mtandaoni anafoka anatoka na watu.
Anakaa anasema mbona hawajajaza?
Kukata tiketi uendi. Ah, wewe sio Yanga wewe. Wewe sio Yanga. Uko Dar es Salaam, sio Yanga.
Sawa, sawa.